Hedaru mpo? Tusalimiane Hedaru, watani zangu. Hedaru mpo? Mpo? Urewedi. Nashukuru sana Hedaru. Chicha shimbonyi chicha. Watani zangu, hapo vipi? Hapo vipi? Punga mkono na vigelegele kama humtaki Mathayo eh? Ndugu zangu, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Devotha. Ninyi ni watani zangu, ilikuwa mwandishi wa ITV na Radio 1. Bana, sio? Baada ya hapo, ndugu zangu, ikasema kalamu chini, nikapambane na wapambanaji kwenda kuing'oa sisi. Nikasema nikaongeze nguvu, ndugu zangu, twende tukaiondoe CCM. Miaka 64 Watanzania wanaendelea kutaabika. Ndugu zangu wa Hedaru, 2015 2020 pale Morogoro wa viti maalum kwa Morogoro, lakini kwenye chama kile kinachosusa uchaguzi, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kanda nikiongoza mkoa wa Morogoro, Dodoma na Singida. Ukiwa mwenyekiti wa kanda unakuwa mjumbe wa kamati kuu. Ni ndugu zangu wakasema baada ya kubadilisha majenerali walioingia, wakasema oh, CCM wanatuibia sana. Safari hii watuletee reform. Safari hii wasipoleta mabadiliko sisi tunasusa. Nikawaambia mnasemaje? Mnasemaje miaka 64 wa Tanzania ambao wanapambana na mateso ya CCM leo hii wasusie, oh, walete sheria. Ndugu zangu, CCM wabadilishe sheria, muende mkawatoe madarakani, itakuwa ni CCM ya namna gani? Nikawaambia twendeni tukapambane nao hivyo hivyo, tulale nao hivyo hivyo, ng'ombe anavyolala ndivyo tukamchinje. Wakasema lazima tukasusi. Nikawaambia tuambieni namna ya kwenda kuzuia huo uchaguzi. Hakuna majibu. Tuambieni tukakimbia na masanduku ya kura, hakuna majibu. Tuambieni tukafanye vurugu na maandamano, hakuna majibu. Nikaona hakuna mwelekeo. Nikaona gari lile linashindwa kupanda mlima. Nikapiga chini gari lile, nikashuka, nikaingia Chauma, twende tukaendeleze mapambano. Hapo vipi? Chauma ndugu zangu, nimeingia kwa sababu chini ya mzee wetu wakili msomi, chini ya mzee wetu wakili msomi Hashim Rungwe hajawahi hata siku moja kuambatana na CCM. Chauma ndugu zangu haijawahi kufunga ndoa ya mkeka na CCM. Chauma inaamini katika mapambano. Tukaona tuingie Chauma tukaongeze mapambano, na tuwaambie ndugu zangu wa Hedaru, daktari ni yule yule, avae shati la kijani, avae koti la bluu, avae koti jeupe, udaktari wake na uwezo wake uko pale pale. Tumetoka kule na uwezo wetu, tuko Chauma na uwezo wetu, tuendeleze mapambano, tukakabiliane na masisi. Kwa sababu ya muda, nawaambia madhara ya masisi kuendelea kuwa pale bungeni peke yao. CCM wamekaa bungeni peke yao, wametunga sheria za hovyo. Lakini si mmesikia juzi bajeti ndugu zangu? Mmesikia bajeti? Waziri wao wa fedha anaisifia na iremba, utafikiri ndio kwamba bajeti ya viwango, bajeti ya kwenda kumuumiza Mtanzania. Safari hii wameweka kodi kwenye chumvi. CCM wanataka mle chakula bila chumvi. Wameweka kodi kwenye mafuta, wanataka mle chakula hakina chumvi na mafuta. CCM wamepandisha kodi kwenye bidhaa za misitu ikiwemo mikaa. Mikaa imepanda bei. Kwa maana hiyo tukose mkaa wa kupikia ndugu.
Zangu. Kwa hiyo tukose mkaa, tukose chumvi, tukose mafuta, chakula chenyewe cha shida. CCM wamepanga. Ndio bajeti iliyopita bungeni ndugu zangu. Na sisi ndio tunasema hayo ni madhara ya kuwa na wabunge wa CCM ambao wakiwemo wakina Mathayo wakiwa kule hawawafikirii nyinyi. Chaumma tunasema tukiingia madarakani, tukiingia bungeni, CCM hawana uwezo wa kufikiri njia nzuri za kukusanya mapato. Uwezo wa kufikiri umeisha. Wakilala wakiamka mpaka ice cream wana watoto. Safari hii ice cream inauzwa 100, itaenda kuuzwa 200. Ndugu zangu, twendeni tukaipe Chaumma. Chaumma tukapambane, kwa sababu maisha ya Mtanzania bado ni magumu. Fikiria ndugu zangu, sisi tunasema tukiingia pale tutakuja na bajeti mbadala. Si mnasikia wanasema tuna mawe, tuna klinka, tunauza nje ya nchi. Si ndiko wangepeleka kodi hizo ndugu zangu, sio kuwaumiza Watanzania kwenye chumvi na kiberiti. Kiberiti, chumvi, mafuta, mkaa, kila kitu wameweka kodi. CCM hao. Tupeni tuende kule tukabadilishe. Tubadilishe maisha ya Watanzania ndugu zangu. Nimewaambia sisi tuko tayari, na Chaumma kupitia mwenyekiti wetu anasema sera yetu tukiingia madarakani ni chakula kwa kila Mtanzania. Si mnamsikia wanamuita mzee wa ubwabwa? Mzee wa ubwabwa sio? Maana yake nini? Ili mtu awe na nguvu lazima awe na chakula. Ili mwalimu afundishe lazima ale. Ili askari atulinde vizuri lazima ale. Ili muende mkalime lazima mle. Mmewaona wenzetu wagonjwa wakienda hospitali, cha kwanza ni drip. Drip la maji, drip la sukari. Kwa nini mwili hauna nguvu? Kwa nini mwili hauna chakula? Chaumma tunasema tukiingia madarakani, cha kwanza mgonjwa akifika hospitali anapiga ubwabwa, anashushia na dawa. Hapo vipi ndugu zangu? Tutafuta wagonjwa, tutakuwa hatuna watu wagonjwa. Kwa maana mtu unaenda hospitali unarudi na nguvu ndugu zangu. Uongo kweli? Tumezunguka na hiyo chopa, hii nchi ina ardhi ya kutosha ambayo hatujawahi kuitumia zaidi ya robo tatu. Tutakwenda kutumia rasilimali zilizoko, mashamba yalimwe, tupate mpunga wa kutosha. Mkuu wa wilaya akiwa kwenye ofisi yake tunaweka godown la mpunga. Mmenielewa ndugu zangu watani? Hawa wanaume hawa wa Tanzania, kila mwanaume ana kipara. Mnajua kwa nini? Maisha magumu, CCM. Na wahakikishie ndugu zangu, angalieni hapa, wangapi wana vipara? Angalieni. Angalieni hapa, wamama wote wamekata nywele. Angalieni. Unashindwa kutofautisha huyu ni baba, huyu ni mama, wote wamekata nywele. Angalieni. Wamama hata cream kupaka shida. CCM hiyo. Tunasema tupeni hii nchi. Twende tukawasaidia hawa wanaume ambao wanahangaika. Tuhakikishe chakula cha kutosha. Kila mkuu wa wilaya ana godown la mpunga pale. Asubuhi watu wana foleni, wanachukua ubwabwa pale, peleka nyumbani. Tuwaachie wanaume wahangaike kutafuta hela za nguo, hela za nini, maisha yaende mbele. Mtoto akitoka nyumbani uji unaeleweka. Akifika shule anapiga ubwabwa anarudi nyumbani. Akifika nyumbani anakuta na ubwabwa mwingine wa baba akachukua kwa mkuu wa wilaya. Hapo vipi? Tuwe na taifa lenye nguvu. Tupeni Chaumma. Tupeni Chaumma. Maisha magumu ndugu zangu, hebu niambieni. Sasa hivi wamama wote ukiuliza wote wako kwenye vikoba. Uongo watani zangu? Wote mko kwenye vikoba, uongo kweli? Alafu kuna kitu kinaitwa kausha damu. Kapo vipi? Kausha damu, taasisi binafsi zimegeuka kuwanyonga na kuwanyonya Watanzania.
Benki Kuu iko wapi inayosimamia taasisi hizi? Mtu anakopa 50,000, baada ya wiki mbili analipa 100,000. Tupeni haki ya Mungu, tupeni hii nchi. Kila halmashauri inakusanya 10%. 10% ya mapato. Kama mmekusanya pengine bilioni 1, ndugu zangu, 10% inapaswa kwenda kuwapa wanawake mikopo na vijana na walemavu. Badala yake tunaletewa kausha damu. Fedha zile za halmashauri, madiwani wa CCM wanakaa na familia zao na wake zao na mashemeji zao, wanaorodhesha, nina kikundi Hedarubii kina watu 50, wanapiga milioni 50, inaingia ndani ya familia badala ya kupeleka kwa wananchi. Na hiyo kazi tupeni. Haya mambo yanaendelea na Mathayo anayaona tu, sijui naye kuna namna ananufaika, sijui. Mikopo hii ndugu zangu ya halmashauri inaneemesha madiwani na familia zao na wabunge na familia zao. Tupeni nafasi Chaumma, tupeni nafasi, twende tukabadilishe taifa hili.